Tuna mtumishi wa Mungu Mchungaji Yohana Msimba kutoka kanisa la FPCT Kijichi, parish ya Kurasini na Local Church ya Kurasini, ndio tutakuwa naye kwa wiki hii. Nimtambulishe tu kwa kifupi hivyo, yale mengine yaliyobaki atasema vizuri zaidi, lakini naomba tu tumshangilie Bwana Yesu anapofika. Karibu baba.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumpigia makofi huyu Yesu aliyetukomboa. Ninaitwa Mchungaji Yohana Msimba, ni mzaliwa wa Kigoma, wilaya moja ya Kasulu. Kwa sasa tuko Dar es Salaam, kanisa la FPCT Kijichi iko Mbagala. Tuko ni tawi ambalo liko kwenye parish ya Kurasini kama nilivyotangulia kusema, na kanisa la mahali la Kurasini. Toka mwaka jana mwanzoni tuko pale tunamtumikia Mungu. Amen. Ninafurahi sana kuwepo mahali hapa. Na niseme tu kwa neema na kibali ambacho Mungu ametupatia, ninaamini siku hizi tano zitakuwa siku za baraka na zenye kuleta utukufu kwa Mungu. Kama unaamini hayo, nisikie amina yenye nguvu. Ninaomba sasa nichukue nafasi hii ya kukualika sasa uchukue Biblia yako na omba ufungue kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 33. Tutasoma mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 17. Biblia inasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata marangoni. Bali mtumishi wake Joshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambie wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Hebu kila mmoja sema, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Sema tena, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Hebu sema tena, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. 17. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hilo ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Sema amina. Sasa andika ujumbe wangu unasema faida za kuongeza kiwango cha kutembea na Mungu katika maombi. Niombe unisikilize mtu wa Mungu. Leo nataka nijenge msingi. Nitatembea na ujumbe huu mpaka Mungu atakapotupa neema siku ile ya Jumapili. Nataka nikuchukue ili tuweze kwenda pamoja. Na ninaamini kabisa kuna kitu Roho Mtakatifu amekusudia kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako. Kama unaamini hilo tena sema amina. Hebu sikiliza, kuongeza kiwango cha kutembea na Mungu katika maombi ni jambo la muhimu sana katika maisha ya kiroho na maisha ya utumishi. Kwa nini? Ukweli ni kwamba watu waliofanikiwa katika viwango vya kimungu ni wale waliofanya maamuzi sahihi ya kuongeza kiwango chao cha kutembea na Mungu katika maisha yao ya kiroho, lakini pia katika maisha yao ya utumishi. Na ukitaka kumwona Mungu sawa sawa kwenye maisha yako ya kiroho na maisha yako ya utumishi, ni muhimu sana sana uongeze kiwango cha kutembea na Mungu katika maisha yako ya kiroho, lakini pia na katika maisha yako ya utumishi. Ikumbukwe Mungu hatamlipa mtu eti kwa sababu amejitoa na kufanya kazi nyingi za kanisa. Yaani Mungu hata nilipa mimi Yohana, na wala Mungu hata kulipa wewe eti kwa sababu umejitoa na umefanya kazi nyingi za kanisa. Hapana, Mungu atakulipa kwa sababu umeamua kutembea na yeye na umekubali kumtumikia yeye katika utumishi mbalimbali. Na huu ndio wito wa kwanza kabisa pale mtu anapoanza kuokoka. Sema amina. Sikatai kujitoa na kufanya kazi na huduma mbalimbali, ni sawa, lakini kibibilia, sikiliza, Mungu hata nilipa mimi Yohana eti kwa sababu nimejitoa na nimefanya kazi nyingi. Sikiliza, Mungu atanilipa kwa sababu nimeamua kutembea na yeye na nimekubali katika utumishi mbalimbali kufanya kazi. Yaani jambo la kwanza, nimeamua kutembea na yeye. Sasa ndani ya kutembea na yeye nikaingia kwenye utumishi, Mungu akaniweka kwenye utumishi mbalimbali. Sikiliza, hapo ndipo ambapo Mungu atakaponilipa kwenye maisha yangu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 12 ule mstari wa 26, Biblia inasema hivi: mtu akinitumikia na afanyeje? Anifuate. Maana yake ni nini? Maana yake kuna uwezekano mtu akamtumikia Mungu lakini asifanyeje? Asimfuate. Na hao watu wapo wengi leo kwa kizazi cha leo. Ndio maana sikiliza, uwe makini sana katika kujitoa kwa utumishi na kufanya huduma mbalimbali. Nasema hakikisha katika utumishi huo unatembea na Bwana. Sema amina. Haumwachi Bwana. Mahali popote unapokwenda unakwenda na Bwana. Nilienda mahali fulani nikafanya mkutano. Sasa ilikuwa ni mkutano mkubwa kweli, na kulikuwa na kwaya nyingi sana, nyingi mno. Na kwenye ule mkutano kulikuwa na kwaya rasmi, imechaguliwa kwaya rasmi. Unajua Mpaka mnachaguliwa kuwa kwaya rasmi, sio polepole, sio mchezo. Manake mmeaminika, mnakubalika. Sikiliza, mimi Bwana, kila ile kwaya ilipokuwa ikisimama kuimba nilikuwa najisikia vibaya sana, mpaka nikafika mahali nikajiuliza, au mimi siko kiroho? Mbona kama wengine wanabarikiwa zaidi, mimi mbona sibarikiwi? Bwana, walipomaliza zamu zao, ikafika zamu ya makuhani, nikapanda kwenye madhabahu, mkutano wa nje, nikahubiri, nikahubiri, na kweli kulikuwa na neema ya Mungu. Nilipoita watu wa kuokoka, watu walikuwa wengi kweli kweli, kiasi ambacho siwezi kuwamudu. Nikaiomba sasa ile kwaya rasmi, si watumishi wenzangu, si mimi ni rasmi na wao ni rasmi. Nikaambia sasa, ndugu zangu, tusaidiane kufanya huduma, maana nasikia katika roho leo ipo kazi kweli kweli, kuna operation inafanyika kweli kweli. Eh Bwana we. Hey. Nilipoanza operation ya maombezi, unajua cha ajabu, wale watu walikuwa wamevaa sare zao. Yaani ulishangaa, badala ya kudondoka chini, wale watu ambao ndio wamekuja kuokoka, nikashangaa waimbaji wale rasmi wakaanza kubebana. Nilishangaa walikuwa wakiwa wamesimama, mwimbaji mwenzao akadondoka chini pa! Alafu waimbaji wenzake wakamwangalia, wanashauriana tumbebe au tumwache. Nikamwambia nyie bebeni huyo, pelekeni. Robo tatu ya ile kwaya wote mapepo chini. Sikiliza, kama kesho karibuni robo tatu yote ya kwaya hawakusimama tena kuimba, ilibidi waingie kwenye kikao cha dharura. Manake nini? Sikiliza, ni rahisi sana mtu kumtumikia Mungu lakini asimfuate Mungu. Ndio maana nimesema hivi, sikiliza, Mungu hatatulipa eti tumefanya kazi nyingi. Sikiliza, hapana. Mungu atakulipa kwa sababu katika kufanya kazi kwako unatembea na Roho Mtakatifu. Sema amina. Nikaenda kwenye kanisa moja, nilialikwa kwenye sikukuu ya Krismasi. Sasa kila nikipanda kwenye ile madhabahu nasikia ushindani mkubwa sana moyoni. Yaani ni kama kuna mvutano, ni kama kuna shoti. Najiuliza kwenye hii madhabahu kuna nini? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne nimemaliza kula, ninaingia ndani sasa ili nilale, nikasikia ugumu sana. Roho Mtakatifu akanihimiza sana. Nikaingia mbele za Bwana kwa maombi. Ilikuwa kama saa 5 hivi. Nikapiga magoti, nikaanza kuomba. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Unajua katika anga la maombi, waombaji wao wanajua katika anga la maombi huwa tunatoka chumba cha kwanza tunakwenda chumba cha pili. Tunatoka chumba cha pili tunakwenda chumba cha ngapi? Cha tatu. Tunatoka chumba cha tatu tunakwenda chumba cha nne. Yaani kadri unavyozama katika maombi ndivyo Roho Mtakatifu anavyokutoa chumba cha kwanza na kwenda chumba cha pili na kwenda chumba cha tatu, na kila chumba kinakuwa na aina ya silaha na uwezo tofauti tofauti. Sasa nimepiga magoti, niko naomba mahali pale. Sikiliza, nimekuja kushituka ni saa 12 asubuhi. Ni masaa mangapi hayo? Yaani toka saa 5 nimepiga magoti ninaomba, nikaja kushituka saa 12 asubuhi. Magoti yamekufa ganzi, hata kuinuka inanipa taabu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika masaa ya ibada, nikaingia ibadani, nikapanda madhabahuni, nikaketi.
Nikawa naangalia katika roho ile ibada namna ambavyo inakwenda katika roho. Naangalia pamoja na kufanya kazi, pamoja na utumishi tuliopewa. Sikiliza, hakikisha kabisa, narudia tena na nasikia msisitizo ndani yangu wa Roho Mtakatifu. Hakikisha katika utumishi wako, katika huduma yako unatembea na Roho Mtakatifu. Sema amina. Nilipopanda kwenye ile madhabahu, nikamwambia mchungaji kiongozi, kuna nini mahali hapa? Unajua ilifika mahali nikashindwa kuhubiri. Nikamuuliza mchungaji kiongozi, kuna nini mahali hapa? Nikiwa kwenye madhabahu, kumbe Bwana miongoni mwa safu ya watumishi waliokaa kwenye madhabahu kuna mmoja Bwana hakuwa yeye Bwana, yani wakati wenzake wanatumika katika roho na kweli, wanabubujika, wanamtafuta Mungu, yani yeye yuko kivingine, yuko kivyake. Kumbe ni mtaalamu wa upande wa pili, lakini yuko madhabahuni. Sikiliza, nikasikia hasira ya Roho Mtakatifu, nikamwambia mchungaji kiongozi, kuna kitu Roho Mtakatifu leo anakwenda kufanya kwenye hii madhabahu. Niliposema aise, kati kati ya mahubiri ulitokea mlipuko wa Roho Mtakatifu sijaona. Kumbe Bwana, waombaji walishaona kwenye madhabahu kuna mtu hayuko sawa sawa. Kwenye ile safu kuna mtu hayuko sawa sawa. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Punga mkono. Amina watu wa Mungu. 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 Wakati Mungu amenipa neema na kibali cha kwenda kutumika Dar es Salaam, mchungaji wangu kiongozi, askofu wangu mzee Batenza akanipa kibali cha kuzunguka kwenye makanisa yote pale Dar es Salaam. Na nilikuwa kwenye maombi ya siku kadhaa. Nikaenda kwenye kanisa moja, hawanijui. Waliponiangalia kuanzia juu mpaka chini wakanidharau. Na mimi kuhani wa Bwana, mtumishi wa Bwana, unajua sisi wenye kamwili kadogo kadogo Bwana, wakati mwingine tunadharaulika kweli kweli. Wakaniangalia kuanzia juu mpaka chini. Mtumishi wa Bwana, nikaenda nikajikalia zangu pale. Lile kanisa, wazee wa kanisa, lile kanisa wanasifu, lile kanisa wanaabudu, wanaomba, utafikiri siku hiyo mnapaa kwenda mbinguni. Yaani maombi tu ya kumwombea mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, yalikandamizwa ya ukweli. Na walikuwa wamemaliza maombi ya siku hizi 5, wamepiga kambi. Bwana, wakanikaribisha. Nikamuuliza mchungaji, dakika ngapi unanipa? Akaniambia dakika nusu saa. Mimi nikasema hata kama ungenipa dakika 15 zinatosha. Bwana. Nikashusha, nikapiga zile dakika 30. Nikamwambia inatosha, nikamwambia tusimame. Kanisa wakagoma, wakasema hapana, endelea. Nikasema hapana, tumalize tusimame. Wakagoma kusimama. Tukaanza marumbano pale, ikabidi ile kesa ya muwe mchungaji. Akanambia nakuongeza dakika 20. Nikamwambia nyingi sana hizi. Nikarudia tena, Roho Mtakatifu akashusha vitu. Sasa wakati ninafanya maombezi, sikiliza. Wakati nafanya maombezi, nikagusa mtu wa kwanza, nikagusa mtu wa pili, nikagusa mtu wa tatu. Nilipogusa mtu wa nne, binti fulani hivi. Yule binti anaomba kweli kwa sauti na anaomba kweli, ukimsikiliza utafikiri yuko katika roho. Nikaweka mkono wangu juu yake, nikaomba, nikaomba, nikataka kutoa, Roho Mtakatifu akanikatalia. Nikaendelea kubandika, nikakemea, nikakemea, nikataka kutoa, Roho Mtakatifu akanikatalia. Nikarudisha ule mkono wangu. Sikiliza, nikasema hapa kuna kitu hapa. Ni anaomba na mimi naomba, anaomba na mimi naomba, anaomba na mimi naomba, tunashindana, anaomba na mimi naomba. Mwisho sauti yake ikaanza kupungua pole pole.
Pole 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 pole. Niliposema katika jina la Yesu, we pepo toka, I say, yule dada kumshika ilikuwa ni kazi. Kumbe ni agenti hatari kwenye lile kanisa. Hebu fikiria, kwenye maombi ya siku 5 na yeye yumo maombi haya. Mkiomba kwa jina la Yesu na yeye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Sikiliza, ukiangalia kwa mtazamo wa nje unaweza ukasema hakuna muombaji kama huyu. Na mimi sikilizeni niwaambie, yani huwaga mimi sitishikagi, sitishiki hata siku moja. Sitishiki. Yani waimbaji sijui hata waimbe waruke kichwa chini miguu juu, huwa mimi sishituki kabisa kabisa, kwa sababu nimeona. Sasa yule binti kumbe alikuwa ni agent. Sasa ilikuwa hatari. Sasa kumbe kulikuwa na binti mwingine tena ni agent, wanatoka mikoa tofauti tofauti, lakini walipofika mle kanisani walijuana. Yaani si unaona agent akitoka Sumbawanga, mwingine akatoka Mbeya, hata kama hawajuani, wakifika kanisani huwa wanajuana. Mimi wanashangaga sisi watu wa rohoni, kwa nini hatutambuani? Ndio utajua kwamba yani watu wako kimwili zaidi, watu hawako rohoni. Habari ya kutembea na Mungu watu walishaacha. Ndio maana Yesu akafundisha akasema, mtu akitaka kunitumikia sharti lazima anifuate. Sasa yule wa pili alipoona mwenzake amekamatwa na yeye Bwana akataka kukimbia. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Yule dada alikamatiwa mlangoni. Yaani anakuja kuhojiwa, vitu anavyovieleza ukiangalia na umri wake ni tofauti kabisa. Tofauti. Tofauti. Nikaalikwa tena kwenye kanisa moja. Sikiliza, yani lile kanisa nilikuwa nimesimama kwenye madhabahu, yani kila nikihubiri lile neno likitoka ndani yangu linaenda linagonga kwa washirika, likigonga kwenye washirika utafikiri limegonga kwenye mawe, linarudi tena kwangu pap. Nikasikia taya zinachoka, nikasikia mbavu zinachoka. Nikiwa kwenye madhabahu, Roho Mtakatifu akasema na mimi nyamaza. Kati kati ya mahubiri nikanyamaza. Sasa kanisa linaniangalia na mimi nawaangalia, tunaangaliana. Tukiwa tunaangaliana, Roho Mtakatifu akaniambia waite hawa watu mbele. Nikaita watu mbele. Eh bwana, wote kanisa lote wakaja hapa. Roho Mtakatifu akaniambia omba. Mimi nilikuwa nafuata maelekezo. Akaniambia omba. Nikaanza kuomba. Nikaomba. Nikaomba. Roho Mtakatifu akaniambia weka mikono. Nikaweka mkono wangu kwa mtu wa kwanza, alikuwa shemasi wa kanisa. Akadondoka chini na mapepo ti. Nikashika mtu wa pili. Unajua mimi kwa nini nafundisha haya? Kwa sababu nimeona, sikiliza. Yaani leo Wakristo leo tumeacha. Yaani leo ukisema uangalie watu katika roho ni hatari eti. Kwani nikwambie, nikagusa watu, nikagusa watu, nikagusa watu, nikagusa watu, nikagusa watu, nikagusa watu. I say lile kanisa, lile kanisa lile. Eh bwana, watu wakadondoka, watu wakadondoka. Hakuna kamati ya maombezi. Wakapigana vichwa, pigana mateke. Anayepona na amka, anajikunguta na amka huyo.
Anayepona naamka najikunguta, naamka huyo. Aise, ilikuwa kazi kweli kweli. Na baada ya huduma kuwa nzito, niliangalia mlango wa kutokea uko wapi, nikafyatuka fya, wakabaki wenyewe mle kanisani. Yaani anayepona anajikunguta vumbi huyo, anayepona anajikunguta vumbi huyo, anaondoka. Sikiliza, kanisa la leo kuna kitu tumekipoteza. Kuna kitu kimepotea kabisa. Sikiliza, ukiitwa na Mungu katika utumishi wowote, tafuta sana kutembea na Mungu katika maombi. Yaani Mungu akikuita kwa utumishi wa aina yoyote, tafuta sana kutembea na Mungu katika maombi, wala usidharau. Tafuta sana. Sasa kuna mtu mwingine nilimwona mapema, huyo dada alikuwa anatembea tembea anatembea tembea anahangaika, msaidie. Sikiliza, kuna mtu mwingine anaidharau hata huduma ya kufundisha watoto. Sikiliza, Mungu akikuita katika utumishi wa aina yoyote, usije ukadharau, hata kama wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Mungu ameweka huduma ya aina yoyote ndani yako, usije ukadharau. Sikiliza, ni Mungu ameweka huduma hiyo, hata kama ni ndogo. Roho Mtakatifu ameweka, anataka aone uaminifu wako ili akutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tafuta kutembea na Mungu katika maombi. Amina. Ungenielewa ungesema amina kubwa. Hapa ndipo huwa tunaferi, hapa. Hapa ndipo huwa tunaferi. Tunaferi. Sikiliza, shika hiyo. Ukiitwa na Mungu katika utumishi wowote, tafuta sana kutembea na Mungu katika maombi, na wala usije kudharau. Sikiliza, kuna tofauti ya kuomba na kutembea na Mungu katika maombi. Kuna tofauti ya kuomba na kutembea na Mungu katika maombi. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie kuna tofauti ya kuomba. Wewe mwambie hata kama nakudai ukizipata utamlipa tu. Wewe mwambie kuna tofauti ya kuomba na kutembea na Mungu katika maombi. Mwambie kuna utofauti wa kuomba na kutembea na Mungu katika maombi. Sikiliza, upo utofauti. Kuna utofauti. Yaani sikiliza, kuna utofauti wa kuomba na kutembea na Mungu katika maombi. Kutembea na Mungu katika maombi ni kuyafanya maombi yako kuwa sehemu ya maisha yako. Kutembea na Mungu katika maombi ni kuyafanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Na hiki ndicho Mungu anachotaka kukiona kwenye maisha yetu. Kuna tofauti ya kuomba na kutembea na Mungu katika maombi. Iko tofauti. Iko tofauti. Utofauti wake ni huo.
Kutembea katika maombi maana yake unafanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Amen. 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 Siku moja niliamka asubuhi kwenye shughuli zangu za utumishi, nikazunguka kule na kule. Ilipofika mishale kama ya saa 4, nikaenda mahali fulani nikapata supu ya mbuzi. Nikapiga ile supu na chapati. Nikaendelea na mizunguko yangu. Ilipofika kama saa 5 hivi, ile supu ikatengeneza kitu, nikaanza kusikia kiu cha maji. Sasa nikaingia kwenye nyumba moja kwa rafiki yangu moja. Ile nyumba mama yangu mzazi alinikatalia sana. Nikiingia kwenye ile nyumba nisitumie chochote. Nikamuuliza mama, kwani shida ni nini? Akaniambia wale ni wataalamu. Nikamwambia mama, wataalamu wa nini? Wataalamu wa nini? Sasa siku ile bwana, nikaingia kwenye ile nyumba. Nilipoingia kwenye ile nyumba nikamkuta yule rafiki yangu amekaa mahali pale. Akanipa kiti nikakaa. Nikamwambia, "Ise, naomba mnisaidie maji ya kunywa." Binti mmoja bwana akaingia ndani kuniletea maji ya kunywa. Sasa alipoingia ndani nikaona anachelewa. Kengele ya alamu ikagonga kwenye moyo wangu. Huyu mbona anachelewa huyu? Mbona anachelewa? Kumbe kuna vitu alikuwa anachanganya bwana. Dada wa watu akaja na heshima zote akanipa yale maji mpaka na magoti. I say, ngoja nikwambie. Unajua mimi nimeokoka nikiwa na kwenda kusomea upadri. Leo ningekuwa niko kwenye parokia fulani. Bwana awe nanyi. Nikiwa naelekea kule nikakutana na Yesu nikaokoka. Nilipookoka ikawa shida kubwa sana. Baba akasema umenidhalilisha. Mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao wanakaa pembeni ya mapadri. Sasa baba naye pia na yeye alisomeaga upadri. Akaenda kule mbele vikamshinda, akamuoa mama, mimi nikazaliwa, nikasema afadhali. Sasa kwenye uzao wake akataka mmoja awe padri na mwingine awe sister. Kwa mimi nikachaguliwa kwenda kusomea upadri, mdogo wangu wa mwisho yeye akachaguliwa kusomea usista. Nilipookoka ilikuwa vita kweli kweli. Baba akakusanya nguo zangu zote akaweka pale uani, akachukua mafuta ya taa akamimina juu. Sasa akawa amesahau kiberiti. Alipoingia ndani kuchukua kiberiti, dada yangu mmoja akazipitia zile nguo fya, kakimbia nazo. Mzee akasema, kuanzia leo nimekufuta kwenye familia, nimekuondoa kwenye ukoo, tutaonana ahera. Nikatoka nimetunzwa kwa mwanamke mmoja alifiwa na mume, mjane, mwaka mzima. Sasa mimi nilipookoka, niliokoka kweli kweli. Nasema tena, nilipookoka, niliokoka kweli kweli. Achana na Wakristo wa leo, mguu mmoja huko huku, mwingine huko huku. Sasa mimi huwa nasema ipo siku malaika wa Mungu watavuta huu mguu na malaika wa shetani watavuta huu mguu. Maana mguu mmoja huko huku, mwingine huko huku. Shida eti. Kwa mimi nilipookoka Niliokoka kweli kweli. Na nikwambie vita yangu mimi na Wakristo. Sikiliza, mimi ni mchungaji kweli kabisa kabisa kabisa. Nimewekewa mikono ya uinjilisti wa tawi, nikawekewa mikono ya uzee wa kanisa, nikawekewa mikono ya uchungaji. Ni mchungaji kabisa pia. Lakini uinjilisti kwangu hauishagi. Yaani mimi ni mzee wa kunyoka kabisa. Ninanyoka. Nakumbuka siku moja nikaingia kwenye maombi magumu. Na ni maombi ambayo sikujua nitafungua lini. Hitaji langu ni kumwambia Roho Mtakatifu, naomba unipe kuwajua hawa ulionipa kuwaongoza, niwajue. Na niling'ang'ana kwenye hilo hitaji. Vita niliyokutana nayo asikwambie mtu. Shemasi wangu mmoja ni marehemu sasa, alikuwa diwani na alikuwa mhasibu wa kanisa. Kila tukiwa na ibada ya ushirika mtakatifu, washirika wananitumia message, mchungaji huyo jamaa ni mchafu, asiguse ushirika, mchafu huyo. Sasa unaanzia wapi? Hujamshika. Nikawa naomba Mungu, nikawa naomba Mungu, nikawa naomba Mungu. Kila tukiwa na ibada ushirika, message, mchungaji huyo ni mchafu huyo. Siku moja nikiwa kwenye maombi, ndege akaleta habari. Hey, nimechoka kweli kweli, niko kwenye maombi saa 7 usiku. Nikaamka. Mniangalie nyinyi washirika, nyinyi mpaka tuje tuwafikishe mbinguni. Kwa kweli haya magoti yetu wachungaji haya yameipata cha moto. Nikamwambia pastor mmoja, unaweza ukafikiri una washirika, kumbe una washirikina watupu. Mimi kulikuwa na jamaa mmoja nimemhifadhi kwa jina. Kila nilipokuwa nikifika ibadani kanisani na gari, anajua pasta anapopaki ni wapi. Kabla sijafungua mlango, jamaa alishasimama mlangoni. Nikifungua tu mlango ananipokea Biblia. Mimi nikafikiri ni heshima na adabu. Huyu kiongoza na heshima na adabu. Kumbe heshima na adabu yeye ana mambo yake. Maana kila nilipokuwa nikisimama na kuhubiri na haribu vitu vyake. Mniangalia vizuri nyie washirika nyie. Kuna watu wameshaailisha kwenda mbinguni miaka mingi, wana mambo yao na tunao kwenye makanisa yetu. Wapo. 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 Yule bwana anashika, ananipokea, anapeleka madhabahuni. Kumbe bwana, kumbe ile ni technique aliambiwa. Aliambiwa. Na wale jamaa wana sense katika ulimwengu wa roho. Wana sense. Wana kama unajua leo huyu pastor leo anahubiri leo, vitu vitaharibika. Sasa akishika Biblia yangu kuna vitu anatamka, kuna vitu ananuia. Nikisimama kwenye madhabahu, ile nguvu niliyokuwa nayo kwenye maombi iko wapi? Inatoweka. Na ile ilinipa taabu sana sana. Baada ya maombi ndio nikagundua, nikaelewa. Sikiliza, mimi imenisaidia sana sana. Yaani tangu nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sikiliza, nilichagua kutembea na Mungu katika maombi, na hapo hauwezi kunibandua. La sivyo, Yohana, ningekuwa nilishakufa miaka mingi sana, miaka mingi, miaka mingi. Nasisitiza, nasisitiza, ukiitwa katika utumishi wowote, sikiliza, Hakikisha kabisa unatafuta kwa bidii sana kutembea na Mungu katika maombi. Nasema tena, tembea na Mungu. Mungu hatakuacha. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atasimama na wewe. Nisikilize, nilipokunywa yale maji pap, kwani nikamalizie hapo, tuombe Mungu. Nilipokunywa yale maji, sikiliza, nilichokisikia tumboni ni kama kuna mtu alikuwa ameshika wembe mpya, yani yuko na chana chana hivi. Yani nisikia kama kuna mtu ameshika wembe yuko na chana chana tumboni, chana chana tumboni. Na kadri nilivyokuwa nasikia ndivyo ambavyo nguvu kwenye mwili wangu zilikuwa zinapotea. Ghafla ninaanza kuona giza. Hebu fikiria, ni saa 5 mimi ninaanza kuona giza. Nikiwa nimekaa kwenye kile kiti nikageuka, nikamuuliza yule rafiki yangu, kwenye haya maji mmeweka nini? Yule jamaa akacheka kweli. Akasema, au nikupatie na karanga? Nikasema, mmenipiga kwenye maji, nataka kunipiga na kwenye karanga tena. Nikiwa nimekaa pale, sikiliza, nikaanza kuona maruerue. Unajua, ghafla nikaona kabisa mwili wangu umelazwa kwenye sanduku. Na nikaona kabisa mke wangu na watoto na watu wanapita, wanazunguka, wananiaga. Nikasikia sauti ndani yangu, Yohana, sasa hapa hauchomoki. Nikawaza nikimbizwe hospitalini, lakini nikajua nikienda hospitalini ndiyo safari yangu. Nikaamka, nikatembea, niko nalia, niko naomba. Yaani sikiliza, shetani akanisimanga. Imagine, niko natembea, nasikia sauti ndani yangu, Yohana, baada ya dakika 5 unadondoka chini na hapo kwa heri. Nakemea kwa jina la Yesu, sitakufa nitaishi. Nakemea kwa jina la Yesu, sitakufa nitaishi. I say, nikaanza kuona mikutano niliyohubiri, nikaanza kuona watu waliookoka. Nikamwambia Mungu, kweli umeona kabisa inatosha hapa. Nikakataa kwa jina la Yesu. Kila nikikutana na mtu nikimsalimia, sauti inanisimanga, huyo naye umemwaga, hautaonana tena na yeye. Nikaenda, nikaenda, nikaenda mpaka kanisani. Nikaingia kwenye chumba, banda la maombi. Nilipofika mahali pale nikapiga magoti. Hali ni mbaya. Yaani humu tumboni utafikiri pamejaa maji. Yaani hakuna tena kitu. Mapigo ya moyo yamepungua ile kasi yake. Yaani ule msukumo wa damu haupo tena. Mpaka nikaanza kujiona sasa ninakuwa mweusi. Nikiwa nimepiga magoti, huwa nikikumbuka hii, Jesus, thank you Holy Spirit. Huwa nikifika mahali hapa, sikiliza watu wa Mungu, narudia tena, Mungu akikuita katika utumishi wa aina yoyote, tafuta sana, narudia tena, tafuta sana. Ninaamini kwenye Pasaka hii kuna kitu Roho Mtakatifu atafanya. Kuna mabadiliko yatatokea kwenye maisha yako. Mungu atakutokea. Kuna vitu Mungu atafanya. Naomba utembee pamoja na mimi katika somo hili. Sikiliza. Hata kama huduma yako ni ya kufuta vumbi kanisani, wengine wanakaa. Sikiliza, hiyo ni huduma Roho Mtakatifu ameweka ndani yako. Tafuta kutembea na Mungu katika huduma hiyo. Unaiombea madhabahu. Hakuna anayejua. Ni Roho Mtakatifu peke yake anajua. Unaibeba.
Madhabahu kwa maombi, unalibeba kanisa kwa maombi, unaomba, hakuna anayejua. Ni huduma ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yako. Sikiliza, tafuta sana kutembea na Bwana katika maombi. Tafuta, tafuta, tafuta. Nikiwa nimepiga magoti mahali pale, nikakataa roho ya mauti ndani yangu, nikamwambia Bwana, hapana, majira yangu hayajawadia. Neno lako linasema miaka yetu ya kuishi ni 70, tukiwa na nguvu 80. Nikamwambia Bwana, hata nusu bado sijafika, nakataa roho ya mauti. Nikiwa mahali pale, sikiliza, I say, nakwambia ukiamua kutoka moyoni kutembea na Bwana katika maombi, dada yangu, baba yangu, kaka yangu, mama yangu, nataka nikwambie, Roho Mtakatifu hatakuacha. Lazima atakuwa na wewe, atakutengenezea ushuhuda, yeye atakuheshimisha. Hakuna aliyetembea na Bwana, Bwana akamwacha. Wote walioenda na Bwana, Bwana alienda pamoja na wao. Simama juu kwa miguu yako miwili.